Natambua kwamba Azam FC kwa namna ambavyo tuko na kikosi kilichokuwa bora, ingawa jamii tunaenda kuichukua.
Wamekufanya nini msema?
Hawa wananifanyia vurugu, kila mshabiki anataka kama anataka kunibia nitakuwa makini. Yaani kama anataka kunibia hawa.
Mashabiki wa Yanga waambie.
Kama anataka kunibia kabisa hawa.
Waambie.
Na naomba niwaambie kwamba Azam FC msimu huu tumekuwa bora zaidi kwa sababu tumesajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Nakwambia Young Africans ilikuwa ni ya msimu uliopita. Kumbuka wachezaji wake muhimu, watu wake muhimu ambao wamefanya Yanga ifike ilipofikia hawapo. Tunazungumzia kuanzia kocha, kocha msaidizi, tunapata wachezaji muhimu, yani Kitomo Bangala, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele, Shabani Juma, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na best quality ambao wamefikisha pale Yanga.
Ndio. Anakusikia? Hawa.
Kwa hiyo Azam FC ndio timu bora zaidi. Wao wamesajili wachezaji wa kucheza nini amapiano.
Amapiano.
Yaani nyie msimu huu mtajifunza kucheza amapiano basi.
Alafu uzuri umeniitia huyu mtu.
Kaja.
Huyu mtu nilikutana naye kwenye fainali ya Azam Federation.
Ndio.
Tumekaa naye jukwaa kwenye jukwaa tukacheza ngoma pale. Nikamwambia siku leo na kudunda na kurudisha Dar es Salaam kaendelea kutengeneza madishi. Mwisho wa siku huyu bwana kaniahidi. Na hiyo clip ipo. Tena mniitia fande kabisa huko. Na hiyo clip ipo.
Hapa ndo
Akasema kwamba kama nitamdunda ataenda kutengeneza madishi Dar es Salaam, ananikabidhi 100,000. Baada ya ule mpira kuisha, huyu jamaa alichoropoka kama nguchiro.
Bwana hela yake kwa.
Kama nilivyokuambia hawa jamaa kwanza wamenizunguka wanaweza kanibia. Naombeni muwe walinzi wangu.
Walinzi wapo, usijali.
Wamenizunguka wanataka unibie, huyu anataka kuleta ahadi za pesa. Siwezi kwa
Nikiwa kama rais wa wote Tanzania, nimesimama na huyu shabiki wa Simba, lakini huyu shabiki wa watoto wa Mudi.
Ndio. Huu Azam bwana.
Na nimekwambia shabiki wa Azamu ni shabiki wa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi, Azamu hawana mashabiki. Huyu
Huyu shabiki wa Azam.
Kwanza naomba unitake radhi.
sasa ngoja.
Kama utahitaji nisikize mzee wa Utopolo. Kama utahitaji kuendelea kuongea na mimi, naomba unitake radhi.
Sasa ngoja.
Azam FC mashabiki wote ambao tuko pale.
Haya. Ngoja.
Mtake lasi.
Sisi hatuhusiani. Naomba unitake radhi, naomba ukiri hilo.
Mtake lasi.
Sasa ngoja.
Naomba kwanza ukiri tuendelee.
Ngoja. Ngoja. Namalizia. Wewe mwenyewe hujanipa 100,000 yangu, ulinikimbia kama ngujiwa. Sasa nakwenda kiushabiki. Nikiwa nimesimama hapa na shabiki wa Azamu ambaye mbele anaonekana Azamu, nyuma Simba. Sasa sikiliza.
No.
Akinifunga ngoja.
Mimi upande naonekana bosi, upande naonekana mchezaji. Unapoanza kusema mambo maeleweki na kushangaa.
Basi bosi wa juisi. Sasa okay, sikiliza. Sasa sikiliza. Yule mchezaji wetu mlomchukua, Faisal Salum Feitoto. Anacheza siku leo.
Yule mchezaji mkubwa hana haja ya kuchezea utopolo. Yeye ashabikia utopolo. Utopolo.
Unajua ngoja.
Timu yako ni timu ya nini?
Ngoja.
Timu ya kukata mauno kati timu ya mpira. Timu yako ni ya kukata mauno, timu ya mpira.
Ngoja. Msimu uliopita mlisema timu ya kucheza miuno na tukawachezesha miuno mkawacheza miuno nani?
Uwanja. Naomba unionyeshe uwanja.
Ngoja.
Kama timu yako ni timu ya mpira, naomba unionyeshe uwanja.
Uwanja uko pale nani pale?
Wapi?
Wakaunda ukuta.
Wapi? Wapi?
Tutatafuta baadaye.
Sasa tena ngoja mchukulie serikali.
Atakuja mimi sasa hivi.
Sikiliza.
Sasa hivi.
Hiyo bwana yako inabadilisha kitu au unataka kuja kunicheka tu?
Mmefungwa sawa, hiyo mmefungwa sawa, lakini nimekwambia pole na matokeo.
Sasa pole ya nini wewe uondoke ukaoje walioshinda bana?
Tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Nasema kaoje walioshinda.
Kwani tatizo ni nini mpaka mkapoteza mchezo?
Sasa tatizo kwa mimi nikujibu nini sasa hapo kwa mfano? Hapo nikujibu nini unachotaka? Au nitafutia tu maneno?
Mwambie Feitoto kuwepo. Unijibu mmefungwa.
Yaani nikujibu hata kwa kwani ukipata hilo jibu kwani hatujafunga hujaona bana.
Sawa.
Sasa unachotaka ni nini?
Okay, lawama unampa nani hapo?
Alama gani sasa unachotafutia mimi ni nini?
Kwa hiyo mmezidiwa.
Sasa kufunga maana yake nini? Au unatafuta tu kaoje walioshinda.
Kwa hiyo mmezidiwa.
Kwa nini usiende kaoje walioshinda? Kaoje walioshinda. Kaoje walioshinda.
Wewe hutaki kuhojiwa.
Nakwambia kaoje walioshinda. Hata mbona ni liwe, liwe.
Huyu ni
Unakuja navyo mfumo wa bajaji na gari.